Miaka 3 mfanyakazi wa ndani. Kumbe aliyekuwa anafanya kazi kwenye nyumba sio yeye, sio binti yule, na wala binti ajuagi kama yuko kwangu anafanya kazi. Miaka mingapi? Anatupikia, tunakula. Mungu atuhurumie wachungaji. Baba, tuongeze viwango baba, tuna wivu. Tunakunywa kila kitu, anamhudumia mtoto, anakalea katoto kako kadogo, mama unakaacha hujui kanafundishwa nini. Wewe unasema umemwacha mtoto wa kazi. Kumbe katoto kalikuwa kanacheza na nyoka. Kuna siri kwenye ulimwengu huu ndugu zangu. Nyie kaeni kama mmefika mbinguni, lakini ulimwengu huu tunaishi una siri kubwa sana. Kuna vitu vingine unaogopa hata kuambia wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Anamuogesha mtoto miaka yote, kumbe aliyekuwa anamuogesha mtoto sio yeye, ni bibi. Huyo bibi alikuwa ana kesi na mimi. Yaani kule nilikozaliwa kule nilienda kutafuta mtoto wa kazi. Kumbe kuna bibi wa kichawi ana kesi na mimi, na ameamua, ametembea na mimi muda mrefu. Ameona amefeli kunikwamisha masomo na madini na maisha na nini, nimenusurika kubeba magunia ya mibuyu na kupanda kwenye mibuyu. Sasa hivi ninakaa kwenye kajumba kazuri. Akaona ngoja nifungie safari. Akamchukua mjukuu wake. Na nenda mtafuteni dada yangu. Unafikiri wana shida? Ni connection. Anaambia mtafute fulani. Na ule muunganiko anakubali, akaja. Miaka 3. Siku moja nimerudi mchana nyumbani kama saa 6 na kitu hivi. Nimepita mlango wa mbele nimekuta mtoto ameingia amelala. Nimeteremka ngazi ya huko nyuma naingia jikoni. Naangalia tu, naangalia jikoni pembeni. Namuona binti yuko pale. Ananiangalia lakini namuita haitiki. Fulani amina hamna. Fulani hamna. Fulani hamna. Haitiki. Nikajua hapa siongei na mtu. Na bahati nzuri Bwana alikuwa ameshanipatia maarifa kidogo. Kumbe miaka yote mitatu kukaa kwake pale ni kwamba kila alichokuwa anakifanya kinafeli. Kwa alikuwa ametumwa, jambo la kwanza ahakikishe analala na mimi. Yaani point number 1. Maana alisema tumetafuta njia ya kupitishia nguvu za giza, kukuloga, kukuchukua msukule imeshindikana. Kwa yani huyo angefanikiwa tayari, maana yake pale wangeweza kufanya nacho. Ndio maana wewe unayezini ukifikiria umezini ulipata starehe, umeuza maisha. Haleluya. Ndio maana mawakala wanawatafuta watumishi wenye nyota. Ndio maana ukiona mtumishi wa Mungu mwenye huduma kabisa ameanguka kwenye zinaa, huyo sio wa kupiga vita. Huyo unamchukua kama mbinu ya kijeshi. Wewe si mwanajeshi baba, si askari. Askari akipigwa risasi hapa, unamtenga, unamtupa, unamchukua, unampeleka hospitali haraka haraka, unamtibu, akipata nafuu, unasimama naye nyuma. Tena msimweke nyuma muda mrefu. Nisamee kama mtaua taratibu zenu. Msimweke chini muda mrefu. Pigeni miezi miwili mitatu, amepona pona hivi, mrudisheni pale, maana alikuwa anaua kazi za adui na adui akamlenga. Amepona, arudi vitani, anasimamiwa huku nyuma, lenga kushoto, lenga kulia, lenga mbele. Huyo mtu atakuwa mtu mkubwa. Haleluya. Adui hafatagi vitu vidhaifu, fata vitu vyenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuita, nikamwita, kashindikana. Nikateremka pale. Piga fire hakuna. Piga fire hakuna. Moto hakuna. Nikakumbuka jana tumeshirikisha meza ya Bwana. Kuna mabaki ya damu ya Yesu pale ndani. Haleluya. Akatiza hapo kana kachukua damu ya Yesu kaiombea, akasema iombewe damu ya Yesu. Nikamkamata nikamnywesha kwa nguvu, niko mwenyewe. Aliongea Kichina. Aliongea Kichina kutoka saa zile mpaka mama anakuja, ni Kichina tu. Chebo chi cho cha a chi cho chi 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 cho a chi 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 cho cho ha ile. Baba, niliongelea Kichina mpaka saa 6 ya usiku. Kumbe binti mwenyewe yuko China, anauza maduka ya jumla China, alafu pale yuko bibi. Kwa hiyo nilipomdunga ile damu ya Yesu, maana yake bibi amekatiza, binti akaja kwenye nafasi yake.
Mbona wewe kwenye nyumba ambayo haijapigwa plasta? Yaani kule alipokuwa anaishi kuna magorofa. Mtu ambaye ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa Hong Kong. Wapi? China. Unafanya nini? Nauza maduka ya jumla. Mimi ninapokea Waafrika wanaotoka huku, watu wanatoka Tanzania, sijui Kenya, wapi nawapokea. Wewe unafanya kazi kwangu. Baba, una haja kunilipa? Nikamwambia, kipindi hicho, nakulipaga 30,000. Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamlipa mtu hela kumbe sio Mungu. Kwa akaniambia mimi miaka yote siko huko, niko China. Tena niachie haraka nirudi kwenye maisha yangu. Ndio nikamwombea, akarudi kwenye ufahamu wake wa kawaida, ndio akanipa simu. Akaniambia sio mimi. Mimi ninachokumbuka mara ya mwisho, bibi yangu ndio alikuwa anakaa kwenye mwili wangu, na bibi yangu usiku, kumbe usiku anaenda kwenye makasino. Kwenye makasino, kwenye night club, kule maeneo ya kujiuza usiku. Lakini niko naye ndani. Mwili unabaki, mtu anaondoka, kumbe naachiwa gogo. Na umeokoka. Na umeiba kijito cha utakaso. Ukajifunika na damu ya blanketi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu. Sasa nikamuita mchungaji mwenzangu kesho yake ambaye na yeye ni fire kwenye mambo ya vita. Si kwamba saa 6 aje. Saa 4 asubuhi akatoroka, akatembea kwa miguu mpaka nyumbani. Wow. Maana yake aliamishwa, aliambia hicho kinachokuja huko nyuma kitaharibu mambo yetu, choropoka. Na mimi nikasema isiwe shida. Huyo aliyemtuma, nikamwambia kijana, si amekimbia. Tudili na aliyemtuma. Tukasema hatuna shida. Tukadili pale, tukasema kwa jina la Yesu. Kama vile alivyotuma madhara hapa, hayo madhara yamrudie. Kama alivyotuma kuua, tunamuua yeye. Piga, haribu, sambaratisha. Baada ya muda bibi akaenda chini. Amekufa kifo kibaya. Yaani amekufa amejikunja kunja mwili mzima hivi. Alafu kamerudi kakawa katoto. Wewe unayepambana na kuloga kanisa, loga sana. Kanisa huwa halilogekagi. Nasema kanisa huwa halilogekagi, isipokuwa Mungu anaweka muda tu uingie katikati ya bahari. Anakusubiri utoke Misri, uwafuate wana wa Israeli, uwakimbize sana, uwafuatilie sana, utume majeshi, uingie kwenye mapito. Ukiingia kwenye 18 unaenda. Na mimi nasema wachawi wanaopambana kanisa hili tunawawekea bahari, waingie kwenye 18 ya Bwana. Tarehe na siku wasioijua, wazame waangamie kwa jina la Yesu. Alafu nyie mnaombaga maombi ya kipendwa. Baba, ikiwezekana muokoe mchawi. Mimi kwa mchawi siombagi aokoke. Mchawi anayeokoka sio yule anayekuja kuloga ndani ya kanisa, huyo aokokaji. Lakini aliyoko nje anayekuja kuloga kanisa na kurudi, huyo anaokokaga. Lakini aliyoko ndani haokokaji. Yaani mtaanguka wote, mtamwacha. Alafu na wachungaji tunalogwaga. Mnisamee baba niongee hivi. Anakaa pale anamloga mchungaji vizuri, anamloga, anamloga. Uchawi ukiingia tu mchungaji anaamka na mawazo. Huyu anafaa kuwa mzee wa kanisa. Alafu ujue umelogwa kwa mama mchungaji, ngoja niongee. Ukipeleka wazo kwa mama mchungaji kwamba nataka nimteue baba mzee wa kanisa, mama anakwambia lakini baba, mbona sionioni kama ni sawa baba. Unasema lakini mama, lakini si watu wamtumikie Mungu, utamtumikaje Mungu mwenyewe mama? Mama anakwambia lakini sioni kitu kizuri hapa. Ah, tumteue tu. Unakuja kwenye baraza, nimesema fulani baba ndio mzee wa kanisa. Kumbe umesogeza kichinjio karibu. Sema vichinjio vyovyote ndani ya kanisa vichinjwe vyenyewe kwa jina la Yesu. Sema vichinjwe, vichinjwe, vichinjwe vyenyewe kwa jina la Yesu. Hamwezi kulitabisha kanisa. Na mimi wakati nakuja Nikamwambia kuna watu naona hawatahudhuria hiyo semina. Nilimwambia mwinjilisti. Nikamwambia kuna watu naona hawatahudhuria hiyo semina. Na wakionaga semina za moto wanatoa uzuru kabisa. Baba tuna huduma. Baba tuna kazi ya kufanya maalum, wanaenda. Lakini ibada ikipoa unafundisha upendo na utakatifu. Amen. Sema tupone. Upone wewe ndio kupona. Unashangaza Mungu na malaika. Kwa mimi siombaji waokoke, nasema hivi, usimwache mwanamke mchawi aishi. Tunaua uchawi wake, tunamwangamiza kwenye ulimwengu wa roho. Yeye na kizazi cha uchawi na kizazi cha uchawi wafe. Kwa hiyo wananiambia kanisani gazeti la kuua wachawi. Mimi simjui mchawi. Mimi sijamuona mchawi. Kama kuna mtu ni mchawi anakufa afe mwenyewe. Na tena nimetangaza kule kwetu kuna kauli mbiu moja ya ajabu. Wananitaga mzee wa dawa au kaa kama unanyolewa. Maana naambia kanisani kabisa. Yaani hapa ni maombi ya vita, ukiona yanakukera, tulia kimya kama unanyolewa. Kama uko saluni tulia. Haleluya. Haleluya. Eti maombi gani hayo? Ya kupiga piga wachawi, kuua wachawi. Mungu apendi roho zife. Mungu apendi. Wewe unavyoua auaye kwa upanga. Kwa hiyo wewe una huruma kuliko Mungu. Kwa hiyo sisi ndio tuna huruma kuliko Mungu. Maana yake auaye kwa upanga, ategaye mtego utamnasa mwenyewe. Apelekaye mabaya kwa mwingine, mabaya hayo hayataondoka nyumbani. Ni Biblia. Hii ni Biblia jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na anasema eti kwenye Agano la Kale imeandika hivi. Agano Jipya imesema msichoke kutenda mema, maana mtalipwa kabla kuzimia. Geuza kinyume chake. Geuza kinyume chake, hebu iseme. Msichoke kufanya nini?
Tenda mabaya.
Kutenda mabaya, maana mtalipwa kabla kuzimia. Yaani kabla hawajaenda tunawalipa malipo yao hapa. Anasema wapeni watu vitu na ninyi mtapewa kipimo cha kujaa na kufurika, tena kusukwasukwa mpaka kumwagika. Sasa ukiwapa watu vitu vya uchawi vya kuangamiza, na Bwana tunaomba Bwana akurudishie vitu vya kukuangamiza kipimo cha kujaa, kusukwasukwa, kufurika na kumwagika. Simetosha jamani kupiga maombi ya vita hivi. Endelee, mwambie mwenzako asili ya kuzaliwa. Kwa hiyo Isaka anakuja Gerari, anakutana na tatizo lile lile. Ndio maana utakuta mama alipata changamoto ya kuolewa na mtoto akutana na changamoto ya kufanya nini? Kuolewa. Mama alipata changamoto ya kuharibu mimba na kuzaa. Mtoto naye anakuja kupata tatizo ya kufanya nini? Na kuzaa. Baba alikuwa ni jambazi. Sasa mimi niwapeni ushuhuda wangu. Mimi ni mhubiri wa kweli. Yaani mimi ni mhubiri wa kweli na muwazi. Mimi nilipokuwa nasoma darasa la 4 kwa baba yangu yule mwalimu, kile kipindi nafanya mtihani na feli, nilikuwa nakojoa kitandani. Nimesema nilikuwa, sio kwamba niko nakojoa. Nataka nikupe asili. Si nataka tuongee jamani. Tusiongelee habari ya Kapernaumu, sijui sasa Kapernaumu, tuje Kapernaumu yetu. La nne wakakazana kuleta si makanyagio, sijui manini. Mungu akaninusuru. Bibi yangu bwana, mimi sijui nani alimfundisha yule bibi. Alikuwa ananiita ananiwekea mkono. Usikojoe kitandani. Malaika mlinzi akuokoe. Baba Mungu muumba mbingu na nchi akusaidie. Jamani mimi yaani anaomba mpaka sijui na kina nani. Sasa ikaja ngoma. Mtoto wangu wa kiume niliyemzaa yuko bodi. Akiwa bodi mwaka huu alipofika darasa la 4. Kwa hiyo anakojoa kutoka awali kutokea chini, yuko darasa la 4, naletea ujumbe na malalamiko. Mama anachukua hatua ya kupiga. Nikamwambia mama, hii kesi niachie.
Nikasali nikajua kama mimi nilikojoa mpaka la 4, hii ngoma nisipoishughulikia itaenda la 7. Kwa hiyo nikamuita mtoto chini. Namwombea kimaajabu sana. Mimi hata mke wangu namwombea kimaajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na namuitaga, nakaa nyuma yake hivi, naye amekaa, namweka pale chini kwenye miguu yangu, namwekea tu mikono. Nasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ile adha ya kuja kitandani iliyonitesa mimi. Sijui kama ilimtesa baba, maana wao walikuwa na siri nyingi wazazi. Najua wazazi walikuwa na siri eh. Hawaelezagi mambo yao wakiwa wakubwa. Yaani mpaka tumekuwa wakubwa sisi hatujawahi kumuonaga baba akienda haja ndogo wala kubwa. Sijawahi. Yesu hoye. Yesu ainuliwe. Sio nyie wamama wa sasa hivi mnabadilishana nguo, mnavaa nguo chumba kimoja na mtoto wa kike. Watoto wazazi hao wanavaa nguo chumba kimoja na watoto wa kike. Nisikilize, mtoto wa kike kuona maumbo na maumbo ya mama yake ni laana. Nakwambia wamama, Yesu asifiwe. Hawa wadogo waache waende, wakifika umri wa kuacha ziwa kuwa nao makini. Sasa unakuta ni visichana vikubwa kabisa. Niletee hiyo nguo yangu ya China hapo. Aha. Niletee ile ya Dubai, ile ya juu. Naletewa. Laana. Kwa hiyo mimi sijui baba yangu alinisitiri vipi, alificha vipi siri yake, na mimi sijui alikuwa anakojoa au hakojoi. Lakini nikamwambia Mungu, kama ilimtesa baba na ikanitesa na mimi, huyu mtoto atakuwa ni kituko shuleni. Mungu, leo hii na ukata umzizi, roho za kurisi, matabia yaliyotembea na mimi na yakata, hiyo ya kukojoa naifuta kwenye ukoo wangu, kwenye kizazi changu, kwa watoto wangu wote. Nikafanya hivyo sio chini ya miezi 6, yule mtoto akaacha kukojoa kabisa. Lakini nilijiangalia kwamba hili tatizo limetokana na nani? Sasa ni mimi nimekupa ushuhuda wangu, na wewe jiangalie. Mwambie mwenzako, na wewe jiangalie. Ulikuwa unakojoa ama ulikuwa unapiga dawa? Haleluya. Haleluya. Naomba nisome andiko moja. Samueli wa pili sura ile ya 3 mstari wa 28. Hii Biblia, watumishi wa Mungu, ni fumbo kubwa. Ni siri kubwa hii Biblia. Ukiisoma kidini umeisha, isome kwa ufunuo, kumtafuta Mungu hapo na kutafuta njia za kutoka kwenye matatizo. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, tuanzie mstari wa 27, nenda 27, tutaendelea kutoka hapo ili upate kisa hichi vizuri. Nasema hivi, Samueli wa pili sura ya 3 tuanzie mstari wa 27. Anasema, basi Abneri alipokuwa amerudi Hebron, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Umeona eh? Abneri alimuua Asaheli, lakini Abneri hakumuua Asaheli kwa kukusudia, bali Asaheli alikuwa akitafuta kumuua Abneri, na Abneri akamfuata akamuonya mara nyingi. Siku hiyo Abneri anamuua Asaheli. Asaheli alikuwa anakuja kwa nyuma na mkuki, ukisoma huko nyuma. Abneri akamfuata akawa anamwambia kwa mbali, Asaheli, rudi, ukiendelea hicho unachokifanya, ukinijia kunishambulia nitakuua hakika. Asaheli akusikia, akawa anamfuata ili amuue Abneri. Abneri akamuua Asaheli. Alipomuua Asaheli, Biblia inasema kwamba Yoabu akaweka jambo lile moyoni. Siku hii ya tukio akamuita Abneri pembeni ili aseme naye, akamuua kwa sababu alimuua ndugu yake Asaheli. Mstari wa 28. Ona tu. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu Wa Neri, mstari wa 29. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu na aliye na ukoma na mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye uhitaji wa chakula. Daudi anasema damu ya Abneri isiyo juu yangu wala juu ya ufalme wangu, bali iwe juu ya Yoabu na nyumba yake yote. Na huko kwenye nyumba yake asikosekane mtu ambaye hatamwaga damu, hatategemea fimbo, manake mlemavu, hatakuwa na njaa, manake hatakuwa na uhitaji wa chakula. Pasikosekane watu watakaokuwa wanakufa vitani. Huyu amemaliza kumuua Abneri, Daudi ametoa matamko. Kwa hiyo kwenye nyumba yote ya Yoabu, maana yake watakuwa watu wakifa, watakuwa watu wa kumwaga damu, watakuwa watu walemavu, watakuwa watu wenye njaa. Kwa hiyo Yoabu anakuja kupata watoto, lakini wale watoto wana neno kwenye kizazi chao chote. Kwenye ulimwengu wa roho, bibi au mama anaweza akatamka neno kwenye familia, alafu lile neno likawa ni laana maisha kizazi na kizazi. Nisikilize, yale maneno yanaingiaje? Yanaingia kwenye mfumo wa asili wa kizazi. Unapokuja kuokoka, usiposhughulikia matamko na maneno na viapo kwenye familia, utashambuliwa. Maana yake umepewa mamlaka ili ushughulike na haya mambo. Nisikilize, niwapeni mfano mwingine. Mke wangu mimi, dada yake alikufa kwa kansa. Nisikilize vizuri. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, dada yake mwingine ana tatizo ya kansa ya ziwa. Kwa kansa ya ziwa ilimuua dada mmoja, na kansa ya ziwa tena inakwenda kumuua mtu mwingine. Hata kama nimekuwa nikichelewa hapa, nilikuwa napambana kuwasiliana na madokta marafiki zangu wa KCMC kwa ajili ya mambo fulani fulani ya matibabu. Nisikilize. Shangazi yake huko juu kule kwenye asili alikotokea, akampigia dada yake mkubwa akamwambia hivi, kule zamani alikuwepo babu mmoja kwenye familia yetu, ndugu yetu ambaye ni babu, aliugua kansa, na alipougua kansa hakutibiwa, walimnyanyapaa wakamtenga, wakawa wakimtema mate kama ugonjwa mbaya, akawekwa kwenye nyumba huko ameteseka mpaka akafa. Lakini alisema hivi, kwa kuwa na ninyi mna watoto na watakuja kuishi, watateseka kama mimi. Alafu akafa. Aliyekufa na kansa wa kwanza ameokoka na ananena kwa lugha kama wewe. Watumishi wa Mungu, issue sio kunena kwa lugha, issue ni maarifa. Issue ni nini? Maarifa. Kuomba kwa maarifa, kuomba kwa ufunuo, kuomba chini ya nguvu na maongozi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuonyesha kuna vitu vya kushughulikia. Wacha kusema tu imeisha, imeisha, imeisha. Imba huo wimbo, shetani hatishwi. Anajua umepewa mamlaka, ukilalia mamlaka unaisha. Yesu hoye! Yesu ainuliwe! Yesu atukuzwe. Kwenye familia yetu, nimekuambia hivi, kwenye familia ya baba yangu ni watu maskini sana, na ndugu zetu walipambana kusoma. Wale wote waliosomesha watoto wao, hakuna mtoto aliyekalia kiti cha ofisi mpaka sasa hivi. Kiti cha kufanya ofisini hakuna. Mtu wa kwanza kununua gari ni mimi. Wa pili kaka yangu akapatwa na TB. Cheki ilivyokuwa. Babu aliumwa TB, baba akaumwa TB, kaka yangu ameumwa TB. Unanielewa? Akaja kwangu yuko kwenye hatua za mwisho za kufa. Nikasimama naye. Nikahakikisha bima yangu inamtibu. Kaongea na watu wa serikali, nikawaomba, nikamwambia kipindi hichi sina fedha, naomba mtu atibiwe. Akaniambia basi pia mtibu.
Bima yako, mkurugenzi akaniambia wewe tumia bima yako. Nikatumia bima yako akatibiwa mpaka amepona. Alipopona nilimuingiza kwenye maombi pale miezi 6. Ametoka nikampa mtaji wa shilingi 120,000. Leo hii anaendesha gari. Yaani leo hii anaendesha gari. Hiyo mnanielewa? Na amejua kabisa kilichokuwa kinamtesa ni madhabahu. Ndio ile alikwambia wanawake sijui ni watano mpaka sasa hivi. Na mpaka sasa hana mke anaishi naye. Yesu ainuliwe. Kwa hiyo familia ya Yoabu inakuja kuishi kwa mateso, kwa shida. Kwa nini? Kwa sababu ya mateso yaliyotangulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mpaka hapa kuna kitu nanielewa. Sijaja hapa kukwambia upokee magari. Nimekuja kukupa maarifa ya kufanya uishi maisha marefu na uendeshe na magari. Nimekuja kukupa mbinu za kukufanya umiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko wote mpaka hapa. Daudi anasema hiyo nyumba ya Yoabu asikosekane mtu mwenye A, B, C, D. Daudi anaondoka, Yoabu anaanza maisha. Yoabu anaondoka, anakiacha kizazi. Hebu fikiri anakiacha kizazi katika hali gani? Katika hali gani jamani? Mbaya. Mbaya. Sijui ni Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza. Kama si ya kwanza, tusome ya kwanza tuone hapo. Sura ya kwanza mstari wa 5, wa 5. Sijui ni wa pili. Hebu tusome wa kwanza. Tusome wa pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 bila shaka.
Nikiikumbuka imani,
Hiyo asante. Sasa turudi wote, umeshaandika kwa kwanza waandike. Mmeshaiandika eh? Timotheo wa pili eh? Si ndio? Sura ya ngapi mstari wa kwanza? Sura ya kwanza mstari wa 5. Hebu tuende wote baada ya kuandika, naomba usiandike, nisikilize. Msikilize anayesoma. Yeye tusome wote.
nikiikumbuka imani uliyo nayo,
Nikikumbuka hichi kitabu cha Timotheo. Haya ni maneno ya shukrani ya Paulo kwa Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunice, nami nasadiki wewe nayo unayo.
Asante. Mnaona hiyo tumesikiliza eh? Anasema nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki. Hili ni agano jipya jamani. Si mnataka agano jipya? Hili ni agano jipya. Nikikumbuka imani ulionayo haina unafiki, imani ya tofauti juu ya Mungu, juu ya watumishi wa Mungu. Imani hiyo nilipoitazama niliiona mara ya kwanza kwa bibi yako. Mwambie mwenzako kwa bibi yako. Mwambie tena kwa bibi yako. Kwa mara ya pili nikaiona kwa mama yako. Niliiona kwa bibi yako anaitwa nani? Lois. Lakini nikaiona kwa mama yako Eunike. Na sadiki imani hiyo ilikaa kwa bibi, ikakaa kwa mama, na wewe unayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka hapa tunakubaliana alicho nacho bibi yako inaweza kikasafiri.
Yes.
Kwa nini kisafiri? Kama imani ilihama.
Mm.
Imani ni zaidi ya DNA. DNA sio imani, DNA ndio uhalisia.
Mm.
Vinasaba sio imani, vinasaba ni uhalisia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa uhalisia wako lazima usafiri. Lazima uhame. Baba, jina la kwako ni la nani? Jina lako tena?
Yohana Majaliwa Magereja.
Yohana nani? Yohana Majaliwa Majaliwa.
Magereja la mwisho.
Bwana Yohana Magereja.
Yohana Majaliwa Magereja.
Magereja.
Yes.
Hivi unajua baba, tukimtafuta Magereja tutapata hapo kwako?
Mm.
Tukimtafuta Magereja unajua tutapata hapo kwako? Eh?
Eh.
Kwa sababu wewe ni wa kwa nani?
Kwa Mageleja.
Magereja. Damu yako na yangu ikitolewa, ya kwangu haitasoma kwa Magereja, ya kwangu itasoma kwa Mushi.
Yes.
Ya kwako itasoma kwa Magereja. Sasa kama damu yako yangu haitasoma kwako, ya kwangu itasoma kwa Wamushi. Sasa ukipima damu yako ukakuta haisomi DNA ya mbinguni ya Yesu Kristo, jua asili, tabia, mifumo na mienendo inasafiri. Lakini kwa nguvu ya kufa na kufufuka kwa Yesu tumepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui na hakuna cha kutuzuru. Hiyo asili haitafanikiwa kukuzuru. Ukipata mbinu ya Kalvari, ukipata maarifa, utaichukua damu ya Yesu, utaweka mpaka, utaua ndani yako, utajihamisha mwenyewe, utakuwa sio mtu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Swali, umeona imeandikwa Yesu alituhamisha, na ile andiko tunalipenda, akatuhamisha kwenye ufalme wa nguvu za, akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo.
Giza lake
Maana yake ametuingiza mbingu katika ulimwengu wa roho. Swali, unaishi mbinguni? Unaishi wapi?
duniani
Kwa sababu ya nini? Ya asili ya kibinadamu.
ya asili.
Lakini roho yako ina connect na vitu vya kimbinguni. Roho yako inaweza ikaenda kwa Baba Mungu pale mbinguni kumwambia, Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu sina chakula, naomba unilishe. Roho yako ikajibiwa, alafu kafunguliwa mlango mwilini ukapata chakula. Haleluya.
Amen.
Hayo ni mambo ya kiroho. Kwenye eneo la mwili tunaposikia tumesulubiwa pamoja na Kristo, maana yake Yesu aliposulubiwa aliachilia nguvu ambazo tukizitumia, sio kwamba zitakuja kama mafuriko. Kuna ule wimbo unasema, Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapewa bure. Sio kila mtu atapewa, kila atakaye. Mwenye njaa au mwenye kiu aje.
Anyo.
Alafu anasema njooni mnunue bure. Hajasema, amesema mnunue, lakini
Bule.
mwambie mwenzako za kuambiwa changanya na zako. Ununue lakini
Bule.
ni sawa na Mama Samia amesema jana, kuanzia leo nikiingia madarakani. Akiingia wapi?
Madarakani.
Siku akiingia wapi?
Madarakani.
Na sasa hivi yuko wapi?
Madarakani.
Lakini siku akiingia atahakikisha miili yote ya watu wanaokufa, wana CCM mnisamehe, mnaongea neno la Mungu.
Madarakani.
Atahakikisha miili ya marehemu wote wanaofia hospitali hawatazuiwa hospitali, watatolewa waende wakazi, lakini wataongea na ndugu zao ili wazilipe hizo pesa.
Wakazimu. Kara.
Mtaenda kuzika bure, lakini mtalipa.
Talipa.
Kuna kitu kimefanyika hapo.
Hapana. Pigwa za uso.
Baba, unajua ukisoma vizuri unaweza. Ndio maana mimi naiogopa sana philosophy. Philosophy ukisoma ni elimu mbaya, yaani ni elimu ya kumtawala mtu alafu vitumie vitu vyake kama unavyotaka akupe mwenyewe. Philosophy dangerous, elimu mbaya ile. Haleluya.
Amen.
Kwa sasa hivi hakuna mwili utakaokatazwa kutolewa wapi? Utaenda kuzika, lakini ndugu watafanya nini?
Watalipa.
Kwani walikuwa hawalipi jamani?
Alikuwa analipa.
Kwa hiyo msaada ulikuwa unatakiwa kwamba msaada ni kwamba waende kuzika asili.
Asilipe.
Yesu oye! Yesu ainuliwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, muda wangu ni wa maombi, lakini wacha tuseme watumishi wa Mungu, naomba tuwe watu wa kivita, tuwe watu wa
Kivita.